3,000 kama chakula cha mama ntilie ni 5,000. 5,000 unaweza ukala sehemu kubwa.
Kuna VIP.
Ai, 5,000 hela kubwa. Na hela ya Kitanzania inaanzaga 5,000, sio 3,000. 3,000 ni kama tunamaliza
Kwa ile 3,000 sasa na bure tu.
sasa sana bure. Sasa hicho ni chakula cha mama, yani 3,000 unanunua chakula cha mama ntilie wa Uswahilini ndani ndani huko. Wale wanaokoroga juisi kwa miguu. Ndio unaweza ukapata thamani ya shilingi 3,000. Lakini
Mpaka sasa hivi ni asilimia ngapi ambapo watu washakata tiketi?
Kawaida wana Simba wanapokuwa na jambo lao, asilimia ni kubwa, mwitikio ni mkubwa kwa wana Simba. Sisi unajua tumeanza hamasa ni siku ya tatu leo nafikiri. Yes, tulikuwa na mechi Mwanza. Wao wameanza wana siku mbili, siku na mimi wiki.
Inakatika.
Mpaka sasa hivi 3,000 imedoda. Yaani mpaka leo ndio siku ya tukio.
Ya mwisho.
Leo ndio mechi. Na bado wako mtaani wanahamasisha watu wanunue tiketi za 3,000. Wao huoni kwamba kazini kuna kazi? Sasa nashangaa wale wako watatu, wako watano, timu yao iko watano. Wanafanya kazi gani? Yaani kazi yao wanaofanyaga ni nini? Yes, lakini sisi tuna jeshi la mtu mmoja na wahamasishaji kama sisi, lakini tunafanya kazi kubwa kwa wanasimba, na wanasimba ndo timu pekee katika nchi hii yenye utaratibu wa kwenda uwanjani. Simba Sports ndio timu pekee yenye mashabiki. Tulivyopewa ile tuzo ya mashabiki bora barani Afrika, maneno yalikuwa mengi, lakini wakaangalia sasa hivi wanavyotapatapa kutafuta watu kuingia uwanjani. Kaka, sisi wana Simba kuweka mechi bure ni dhambi. Yaani kama kuna swala ambalo viongozi wetu watakuja kutukosea kwenye maisha yetu ya mpira ni kuiweka mechi yetu bure. Wao tayari walishawaandalia mazingira mashabiki wao kwamba kila kitu kwao ni bure, ona wanavyopata tabu. Lakini leo Simba Sports hata kama mechi bora uweke kiingilio shilingi 5,000, shilingi 2,000, shilingi 1,000, lakini mtu ametoa fedha yake. Wao wamezoea vya bure kaka. Kwa hiyo binafsi yangu mimi siku zote wanasema kisu cha ngariba kichinji kuku. Maswala ya jandoni yanaishia jandoni. Hii shughuli ya kujaza uwanja ni yetu sisi, na ninakwambia kesho tuza hii clip. Kesho mageto ile fungulia mbwa wataifungua kesho. Hamna mtu ananunua tiketi, nani ataenda uwanjani?
Leo kesho.
Hivi ni leo
Leo.
Leo
wananichanganya.
Baadaye.
baadaye saa 10.
Sasa hivi saa 7 sasa hivi.
Ni swala la masaa. Kwa hiyo tutashuhudia vitu viwili. Uwanja kuwa tupu na watu kupigwa kama ngoma.
Pia kuelekea mechi ya kesho ni Simba ndio itakuwa mechi ya kwanza. Ndo hamasa ipo vipi kwa wachezaji ambao pia ndo itakuwa mechi ya kwanza, na pia ndo tuseme kwamba Simba ikimaliza kundi ikiwa kwanza ndo itakuwa ndo itapangiwa na timu ambayo kidogo itakuwa dhaifu kwenye kundi. Tumezoea Simba kuishia nafasi ya pili kwenye kundi. Kwa unafikiri msimu huu tunaweza kuongoza kwenye kundi?
Swala la Simba kuishia nafasi ya pili, nafasi ya kwanza, sisi tulishaongozaga kundi la bingwa dhidi ya Al Ahly akiwa nafasi ya pili.
Ya klabu bingwa
Kwa hiyo binafsi swala la sisi kuja kuangalia namna ambavyo sisi kwanza shirikisho ndio inanoga sasa hivi. Na hakuna timu dhaifu shirikisho. Hiyo kauli naomba uifute. Shirikisho kuna timu na ndio kafu ndio sehemu ambayo wanaiangalia kuliko sehemu nyingine yoyote. Unanielewa? Hii ya leo ni utangulizi tu. Kesho ni kupiga kula na kwenda kuwala. Hivi tunacheza na timu gani sasa?
Bravos.
Bravos. Hiyo timu hata ukipangwa wewe kaka unacheza. Yaani kundi letu sisi hata kocha awe Mangungu tunatoboa.
Acha masiara.
Mama yangu mwanamke anakuambia hata kocha awe Mangungu tunashika nafasi ya kwanza.
Unajua Bravos wamekaa wiki nzima kule kwa hataki kuja Dar es Salaam, leo nakuja Dar es Salaam.
Ndio wamefika.
Ndio wamefika nafika baadaye.
Hao wadanganywa vibaya hao. Wenzao huwa wanawahi na wenzao huwa wanakuja na mabegi full pack, waje kuja na mapipa.
Bado hajashuka bado.
Kaka, kundi la Simba. Sasa of course mechi itakuwa ngumu ya ushindani kwa sababu tunacheza pia na timu ambayo ipo shirikisho. Lakini nakuhakikishia na nakwambia kundi la Simba ambalo amepangiwa, kaka, hata wewe ukiwa kocha tunatoboa.